Mimi ninaitwa Neema Juma. Saa 11 tumepigiwa simu kwamba kuna kwa shemeji yangu hapo kavamiwa, kampigia mume wangu ambaye ni kakaangu. Katoka hapo ndo nanili ambaye kapata, yani kashavamiwa, yupo gesti ya Amani. Sasa mume wangu akasema mbona Mazimbu hamna gesti ya Amani? Akasema mimi ndo nishaambiwa kwamba kuna gesti ya Amani ndo kavamiwa. Katoka Lugala. Sasa kakangu anakaa Lugala, katoka Lugala kaja huku. Tukampigia simu akatoka, alikuwa kumbe kamsubiria pale Kihonda Sekondari, maana akazunguka kote anaulizia hiyo gesti hamna. Kuja huku akawa anazunguka na mume wangu, sasa akawa anatafuta sasa hiyo gesti. Kuja ndo anapigiwa simu kwamba kuna mtu kauliwa hapa gesti ya Kisenga. Kuja ndo huyo ndugu yetu.
Ni gesti cha kwanza haina security, ila tunashauri mmiliki wa hii gesti aiboreshe, aweke milango ya emergency, kwa sababu kama mwezi uliopita madirisha haya mawili ya huku mbele yalipasuliwa kutokana na mafumanizi ya hapa na pale. Pia wahudumu wako waboreshwe, umeona, na nyumba pia iboreshwe, iwekwe security, walinzi hivyo. Kwa majina naitwa Nurdin Ayubu Mtamike. Ushauri wangu unasimama pale pale kwenye hizi nyumba za wageni, pia kwenye vile vitabu, mtu anavyokuja kuchukua chumba apumzike, awe anaweka na hata namba ya ndugu. Umeona, tatizo lote linapotokea, sehemu husika anakotokea na mkazi ni wa wapi.
Lusekele Pololeti.
Kilinga.
Lusekele Pololeti. Nilipata taarifa asubuhi, nikapigiwa nikiwa nyumbani kama kuna tukio huko mjini kwenye guest. Nikaja nikakuta na mimi nimekuja kukuta tukio kama hili hapa. Kwa hiyo ni jambo la kushangaza, na mimi nimemuuliza mhudumu kama huyu mtu alikuja muda gani, akasema nimekuja jana saa 1, nimekuja kuomba chumba, akachukua chumba akalala. Nilichojua na mimi nimekuja tu nimetukio limeshafanyika. Kwa hiyo mimi si tukio silitambui zaidi, kwa hiyo mtu mwenyewe sijamuona, lakini mimi nimekuja kufikia na mimi tukio limeshafanyika. Bahati nzuri ilikuwa mlinzi hayupo, lakini mimi nimemuuliza tu mhudumu kama mpokeaji ndio anapokea wageni. Alisema huyo mtu alikuja na alikuwa na mabegi zake, akafika akaomba chumba, akapewa chumba, akaingia akakabidhiwa na funguo, akaingia ndani kwenda kulala.
Na nyumba hii inaitwaje?
Hapa inaitwa Kisenga.
Kisenga Guest. Na kuna kitu ulikuwa unataka uendelee kuongea nikakukatisha. Ulikuwa unasema?
Nilipomuuliza naye alisema kama naye aliamka, alipoangalia akaona mtiririko wa damu inatoka kwenye chumba wa marehemu alikuwepo mwili wa marehemu. Akashangaa na yeye akaanza kupiga simu. Tunasiri tukatoka hapo tukatafuta mawasiliano kupiga simu polisi.
Na majina yako umesema nani?
Polisi ndo amekuja kufanya kufunja ile mlango, maana mlango ulifungwa wa marehemu. Kwa wao ndo wamekuja kufunja na wakakuta marehemu huko ndani ameshapata hayo fanya hayo maharibifu.
Na hakuna labda sehemu, kuna sehemu imevunjwa labda mtu aliingia?
Hamna sehemu yoyote iliyofunjwa na hamna sehemu yoyote iliyofanya iliyofunjwa. Hata huko mlango wake wakafunga mwenyewe na maskari ndio wamekuja kufunja mlango.
Jina hilo ulisema jina lako nani?
Kilinga.
Wewe jina la mwanzo, jina lako majina mawili yataje, jina lako matatu utaje.
Kilinga Lusekele Pololeti.
Ambaye ndio mmiliki.
Eh.
Ndugu wanahabari, ningependa kutoa ufafanuzi kwa umma kwa kuelezea tukio ambalo sio la kawaida lililotokea leo katika manispaa ya Morogoro, mkoa wa Morogoro, kwamba sisi jeshi la polisi mkoa wa Morogoro tunafanya uchunguzi wa tukio la kifo cha Gideon Ebenezer Mbwambo mwenye umri wa miaka 34. Tukio hilo limetokea leo Januari 27 asubuhi katika nyumba ya kulala wageni maarufu kwa jina la Kisanga iliyopo mtaa wa Nguzo. Hii ni kata ya Mazimbu, manispaa ya Morogoro. Huyu marehemu alibainika kuwa amekufa baada ya michirizi ya damu Na maji kutokeza nje ya mlango wa chumba namba 106 alichokuwa amepanga tangu siku ya jana 26 Januari mwaka huu. Baada ya kuvunjwa kwa mlango uliofungwa kwa minajili ya uchunguzi, kwa ndani ilibainika kuwa amekufa akiwa na jeraha la kujikata koromeo eneo la shingo kwa kitu chenye makali. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa marehemu amejiua kwa kutumia kifaa chenye makali akiwa katika hali ya ulevi. Uchunguzi zaidi unaendelea. Jeshi la polisi linatoa wito kwa wamiliki wa nyumba za kulala wageni kufuata taratibu zote za kuwatambua wageni wanaolala katika nyumba hizo ili inapotokea changamoto kama hii iwe ni rahisi kuweza kuwatambua, kuwabaini na kurahisisha kutambulika kwa mwili wa marehemu. Asante.